Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko Jina. Tuko kwenye kufunga mwaka wa 2022. Nyuma ya kamera yupo Mwafrika na tumekuja kukupa zile habari 10 ambazo ziligusa maisha ya watu moja kwa moja. Na siku ya leo bwana, tumekuandalia habari 10 tu, lakini ziko habari nyingi sana ambazo tulizifanya. Na tunaanza na hii ya kwanza kabisa ambayo inatoka kwa wajasiriamali ambao wanafanya biashara katika soko la Ngara mjini, ambao walilalamikia ushuru kuwa mkubwa ukilinganisha na mitaji walionayo. Habari hii hapa.
Mimi hapa niko soko la Ngara mjini, soko kuu la Ngara mjini. Mimi ni mama ambaye tunafanya mfanyabiashara mdogo mdogo, muuza nyanya, karoti na hoho na kila kitu kidogo, vitu vidogo vidogo. Sisi kero yetu tulionayo sokoni, kero moja tu kubwa sana kuhusu upangazaji wa meza. Meza tunalipia hela kubwa sana, ambacho kiwango tunachokipata kwa mauzaji ni madogo, lakini meza tunalipia bei kubwa. Walituambia tulipie meza shilingi 40,000 kila, yani sio kizima, ni meza kila mlango shilingi 20,000 20 kwa shilingi 40,000. Baadaye tukajitetea sasa angalau tulipe shilingi 10,000, wakasema hamna, labda tutafanya shilingi elfu ngapi? 20,000. Hiyo shilingi 20,000 kila mlango ni shilingi 10,000. Unakuta mtu kwa mwaka unalipia shilingi 360,000. Mtu mwenyewe unamtaja shilingi 50,000. Sasa mtu unajiuliza hiyo shilingi 360,000 kwa mwaka na mtaji wako wa shilingi 50,000 unaweza ukaitoa wapi? Ninachokiomba kwa Mama Samia, mama yetu mpendwa, tunayempenda sana, anayemtetezi wa wanawake, tunaomba watupunguzie kodi ya ulipaji wa kodi katika meza yetu ya Ngara mjini. Kwa sababu mtu unamwambia alipe shilingi 20,000 kwa mwezi, kipato chenyewe cha shilingi 50,000. Na unakuta mtu anafika mwisho wa mwezi hata shilingi 20,000 afanyaje? Hujaipata. Bora tuambie kiwango kidogo ambacho kila mmoja ataweza kuingiza serikali, hata kama ni kidogo kiweze kufanyaje kuingia serikalini. Kwa sababu hii bei ni kubwa mno na biashara yenyewe haipo. Mimi kwa kweli, kwa hiyo naomba mama yetu anayetutazama sisi wanawake wafanyakazi wadogo wadogo katika Ngara mjini, soko kuu ya Ngara mjini, aliangalie aweze kutuona kama sisi ni wahangaikaji wadogo wadogo, bado tunauza vitu vya kuoza. Kila siku tunatupa manyanya, makaroti, bado mwisho wa mwezi takiwa tuwe shilingi elfu ngapi? 20,000. Na hiyo 20,000 sio kwa mwisho wa mwezi, mpaka miezi mitatu 60,000. Hiyo 60,000 unaitoa wapi wakati unamtaja shilingi 50,000? Kwa kweli, kwa hilo naomba mama yetu haliangalie kwa jicho moja. Sisi Wanangara tuna shida nyingi sana sisi wanawake. Na wakija kuwaambia kwamba kuja kutoa nakuwa wakali wakali mno kama pilipili, mpaka wataka tumwage vitu vyetu chini ili wachukue vitu vyetu chini kwa sababu tukuwepa hiyo hela. Na mtu kwambia jamani, hela sina, subiri hata nitafute, au hakuelewi. Wasema tumwage vitu chini, mtu atafute mgambo afunge vitu vyetu ili tusipate riziki. Mimi ninachokiomba katika vitu vyote nilivyoviongea, watupunguzie bei ya meza, tulipe hela ambayo taweza kuipata hata kama ni kidogo, tuweze kukiingiza katika serikali iingize mapato madogo, lakini mtu akipatikane. Kwa sababu akisema 20,000 kuipata inakuwa ni ngumu. Angalau hata shilingi 10,000 mtu anaweza kaangaa akajitahidi afanyaje akaipata, ukalipa kwa wakati na serikali ikaingiza. Sasa ninachokiomba ndio hilo hilo katika shida tunayo kwa Ngara mjini kuhusu meza tulizonazo.
Okay, hiyo ni kodi ya meza, iko tofauti na kodi ya kadi za ujasiriamali kawaida.
Yaani hiyo ni tofauti. Yaani ujasiriamali yuko peke yake, hela ya choo iko peke yake, hela ya usafi iko peke yake, hela ya mlinzi iko peke yake. Ukiweka vyote jumla, ukipiga idadi inakuja 40,000 kwa mwezi, tunailipia kwa mwezi. Sasa ukipiga kwa mwaka inakuja 460,000 tunailipia. Sasa hiyo 460,000, wewe ni mfanyakazi yupi unayeingiza kipato cha kulipa kwa mwaka hiyo hela wakati mtaji wa shilingi 50,000? Ndio, yani ndio lengo langu na dhumuni langu. Hii mwanamke Mama Samia aliangalia wanangasi wafanyakazi wadogo wadogo na hangaika, aliangalia hilo kwa jicho moja. Kaza kama wanawake wanaweza, tunaweza kweli, lakini kwa kupunguziwa hizo kodi zinazolipia Ni nyingi mno kulingana na kipato chetu tunachokipata.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kumuona amemwezesha rais aje wilaya Ngara. Ni mara ya kwanza kabisa kumpata rais mwanamke kuingia wilaya Ngara. Tumefurahi sana wanawake na tumeshukuru sana na tunapenda sana atusikilize kero zetu. Kwanza kabisa namuunga mkono huyu mwenzangu. Kiukweli Ngara, nafikiri ninyi wenyewe mnaangalia mazingira yaliyopo hapa sokoni. Hali ya biashara ni ngumu sana, mzunguko wa pesa Ngara hamna. Nafikiri kwanza kuja kuangalia wilaya zote ambazo mmeshapita na kuangalia Ngara, mnaona iko tofauti sana. Kwa mfano wewe unaangalia hiki kizimba changu cha biashara, natakiwa kulipa 20,000. Unaona? Mama huyu mwenye hichi kizimba hicho unachokiona anatakiwa kulipa 20,000. Unaona? Mara ya kwanza kabisa walianzia kwamba tulipe 40,000. Tukamfuata diwani wetu akaenda halmashauri akatutetea, wakasema mwisho 30,000. Haikufikia hapo 30,000, mwisho tukasema jamaa 30,000 hatuwezi. Ikabidi tena diwani arudi kule atutetee. Wakasema mwisho ni 20,000. Alikuwepo mkurugenzi, alikuja humu sokoni wa mama, alitutukana matusi machafu mpaka diwani akaingilia kati. Na hiyo mkurugenzi hakukaa hata muda, walibidi wamhamishe. Atuambie sisi wakina mama ni wajinga wapumbavu. Hiyo 30,000 mpaka tuilipe. Lakini walitupunguza mpaka 20,000. Lakini kuja kuangalia wewe mwenyewe hali ya biashara ilivyo. Na mara ya kwanza tulikuwa tunalipa shilingi 10,000. Kweli 10,000 tulikuwa tuko tayari sana kulipa shilingi 10,000. Na ilifika hata kipindi fulani wakashindwa, mara wanasamehe. Heri watuwekee kiwango kile kidogo ambacho tuna uwezo nacho kulipa. Tutakuwa tunalipa kama inavyopaswa. Lakini ndio kuangalia 20,000, mtu mwingine mtaji wake ni 50,000. 50,000 20,000 utaipata ya kuna lipa kila mwezi, utaitoa wapi?
Habari ya pili tulionayo ambayo inagusa maisha ya watu moja kwa moja ama iligusa maisha ya watu moja kwa moja katika mwaka wa 2022 ni changamoto ya maji katika maeneo ambayo nitayataja kama Mrukukumbo, Mkihahe, kuna Mabawe, lakini pia kuna Kabanga yenyewe, kuna Kichacha ambayo pia walikuwa katika maeneo ambayo pia walikuwa na changamoto hiyo ya maji. Na habari hiyo hii hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Jovin nikiwa mkazi wa Mrukukumbo. Mi ninavyoona kweli mradi wa maji si salama, kwa sababu wakati wa kiangazi sasa tunakuwa maji mazuri, lakini mvua ikinyesha tunakunywa uchafu, kwa sababu kwa juu waliweka karatasi wakatemea udongo, kwa hiyo maji yanayokuja kwenye mvua yanakuwa ni machafu.
Na mwaka jana tulikuja hapa, tulivyokuja kidogo maji yalikuwa hayatoki maeneo ya hapa, maji walikuwa wanachota maeneo ya pale, lakini tunaona sasa hivi maji yanatoka hapa. Labda ni juhudi gani zimechukuliwa kuhakikisha maji yanatoka hapa na sio pale ambapo mwaka jana mwishoni tulikuta yanatoka? Kuna marekebisho pengine ambayo yalifanyika au kuna namna gani?
Kuna hela ambayo ilichangisha kwa wananchi ilikuwa ni 2,000 kila mtu. Kwa hiyo kwa hela ambayo imetolewa hatujalizika na sehemu ambapo walipotengeneza.
Kwa maana hiyo kwamba pengine kiasi ambacho kimetumika hapa hakiendani na idadi ya michango ya wananchi.
Hamna, kwa sababu hapa wanaochota hapa ni vijiji viwili, kuna Kichacha na Mrukukumbo, lakini hela zilizochangisha ni kama simenti moja ambayo ilitumika mahali hapa.
Na kwa makadirio labda michango inaweza ikawa imechangwa kama kiasi gani kwa wakazi wa kijiji cha Mrukukumbo na Ibuga wanaochota maji hapa?
Itakuwa ni nyingi kabisa, kwa sababu kuangalia kwenye kijiji wanaweza kuchanga hela ambayo inaweza kuzidi hata 400,000, lakini kwenye vijiji viwili inawezekana kama imechangiwa kama 500,000 au 600,000, lakini iliyotumika hapa walitumia simenti ya 22,000.
Na pengine baada ya kutengenezwa mradi, kuna kiongozi yoyote ambaye alijitokeza akasema labda mradi huu marekebisho yamechukua kiasi fulani, sasa katika mapato yaliyopatikana matumizi yamekuwa haya na baki imekuwa kiasi fulani?
Hamna, na mpaka sasa wanaendelea kuchangisha wakati na sehemu ambapo waliotengeneza hawajamaliza.
Serikali kama vile imetutelekeza kwa miaka mingi. Kisima hiki kimejengwa na hisani ya Konsani, lakini walivyokijenga mpaka sasa hivi hawajarudi tena, imepita miaka 8 bado hawajarudi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itufikirie. Baadhi ya wananchi wa kitongoji husika huwa wanatembea umbali mrefu kufuata maji katika kijiji kingine, hususan kijiji cha Mrukukumbo, Juruligwa, ili waweze kupata maji safi na salama.
Kwa maana hiyo maji haya mnachota kwa ajili ya kutumia labda kama kufua tu, hamtumii kwenye kunywa na kupikia?
Mnafanyaje kwa maji haya mnayochota hapa?
Kuna baadhi ya vitongoji ambavyo viko mbali hawana maji, kwa hiyo wenyewe wanalazimika kuchota maji haya na kutumia haya kwa ajili ya kunywa na kufua, lakini baadhi kiko karibu na sehemu husika ambayo labda kijiji fulani jirani kina maji, huwa kitongoji hiki tunafuata maji eneo hilo ili ya kunywa.
Ya kunywa. Na pengine hili tatizo tukiachana na mradi huu kuanza, kukosa maji ambayo mnayaamini nyinyi ni muda gani mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi huu mradi ulivyokuja, tulikuwa tunachota maji ambayo sio salama, yalikuwa ni maji ya kutiririka. Kuanzia mwaka 96 mimi nikiwa bado mtoto mdogo, tulikuwa tunatumia maji ya kutiririka tu mpaka 2008 tulipopata wakatujengea kisima hiki.
Na pengine labda kwa sababu wahisani baada ya kutengeneza mradi inaonekana hawarudi tena kurekebisha huu mradi. Kwa kulingana na hali iliyopo, kuna michango pengine ambayo mnaichangia ili muweze kukitengeneza kiwe kinatoa maji safi na salama, au mmeamua mkitelekeze hivi hivi?
Baada ya wahisani kumaliza kujenga kisima hiki, na baadhi ya wananchi ambao mpaka sasa hivi wanaona mradi huu hauridhishi, kuna baadhi wanatoa shilingi 1000 moja kwa kila kaya, wengine wanagoma kutoa kwa sababu hawaoni maji safi.
Ukiangalia Mabawe, tukiangalia zile huduma za kijamii kama maji, umeme, afya, na nyinyi pia huku ni wakulima, tutazungumza kimoja baada ya kingine. Labda pengine kwa experience yako, nadhani huduma za kata hii ya Mabawe zina hadhi ya kata nyingine ambazo labda pengine umewahi kutembelea.
Kwa hadhi ya maji tuseme kwa mfano maji, kweli huku kwetu maji ni changamoto. Maji ni changamoto sana. Unaweza kukuta kwa mfano sisi tunakwenda kuchota sasa hivi unaweza ukatumia kama dakika 45 na unaenda na dumu. Kwa hiyo kwa mama kama mama mjamzito au mama mwenye changamoto sana kwenda kuchota kule na kurudi huku nyumbani, na huku shughuli zingine za kawaida zinamwangalia.
Okay, tunaona hapa unapakia maji na pengine labda unaweza ukatueleza, tumeona kuna mradi wa maji ambao umezoeleka maarufu kama Mbuhasa, lakini kuna mradi huu ambao umezinduliwa mwishoni mwa mwaka jana, umezinduliwa na mbio za Mwenge. Pengine labda uwepo wa mradi huu umesaidia vipi kutokana na changamoto ambayo imekuwepo baada ya mradi mwingine ule ambao wanautegemea wananchi wa Kabanga?
Kwa kweli kwa upande wa mradi wa upande wa hapa umesaidia sana, baada ya kuwa mashine ya Mbuhasa imekuwa ikipata tatizo sana kila wakati, hata kabla ya miezi iliyopita. Ina maana kuanzia Ramadhani tulivyofunga sisi Waislamu hatukupata maji, na baada ya Ramadhani bado maji yamekuwa na changamoto.
Na pengine sasa mradi huu ndio unaohudumia Kabanga nzima kwa wakati huu.
Kwa wakati huu ni hapa tu ndio tunapotegemea.
Sasa kuna mtu wa Nzaza, umeona? Kuna mtu wa Mlimani, kuna mtu wa Mrukukumbo. Anapataje maji sasa na wakati mradi huu uko mmoja tu na wakazi wa Kabanga ni wengi sana?
Kwa upande wa Nzaza tena pia kuna mradi kama huu upo wa maji wa kwa Afidhi, na ni diwani yule, kwa diwani upo mradi kama huu maji ya kuchimba.
Mradi gani? Kwa maana hiyo iko miradi miwili tu ambayo pia lazima mtu kupata maji lazima afate kuchota pale ulipo mradi, sio kwamba yamesambaa mtaani.
Wanafata pale pale. Ina maana tuna vituo viwili, ni hapa na kwa Afidhi tu.
Na pengine okay.
Custom.
Upatikanaji sasa wa maji kwenye mradi huu hapa, maji mnanunua shilingi ngapi? Na nyinyi nadhani sasa mnafanya kama biashara kwenda kuwauzia watu kule mtaani, huku mnanunua shilingi ngapi na kule mwananchi wa mwisho kabisa anamfikia kwa bei gani?
Yaani kwa ni bei maelewano. Ni bei maelewano, lakini bei inayojulikana kwa mitaani tunaweza tukauza ndoo 400 kulingana na usumbufu wa maji unaopatikana hapa. Unaweza ukaja hapa ukapanga foleni kuanzia asubuhi ukapata maji kwenye saa 4 au saa 5. Sasa kulingana na ule usumbufu tunaweza tukauza ndoo 400 au 350, yani tunaelewana na mteja kulingana na uwezo alionao mpaka 500.
Mpaka 500.
Mtazamaji, habari ya tatu tulionayo ni changamoto ya kukatika kwa umeme. Ni habari ambayo iligusa maisha ya watu sana katika mwaka huu 2022, na tumekuandalia baadhi ya clips za watu ambao walikuwa wakilalamikia kero hiyo hapo. Habari hiyo hii hapa.
Mimi kama kinyozi naathirika kwa namna nyingi yani. Kwa sababu gani? Ndio kama sasa hivi unaona hapo nimenyoa mtu yupo nusu hapo, ushaona. Na hapo hiyo nusu hawezi kunilipa. Hapo mwisho wa siku nakuta ule umeme umekuja kukatika, ndani sikuwa na akiba. Kwa hiyo inabidi nianze kuhangaika na nani nakulaje. Ndio maana ni umeme sasa hivi tunaathirika sana. Na sio mimi peke yangu, wako wengi wanaathirika
Wanaotumia umeme kwenye shughuli
wanaotegemea umeme kwenye shughuli zao.
labda pengine umeme unapokatika kama hivi, ulikuwa unamnyoa mtu na umeme umekatika, ulikuwa unajua kama leo umeme unakatika?
Hapana, nilikuwa sijui. Ningekuwa najua nisinge hata mnyoa. Ila kwa sababu sijui ndio maana nilikuwa namnyoa na umemkatikia hapo.
Athari sisi tunazozipata hapa kwa upande wetu hapa gereji, huduma kubwa tunazozitoa hapa zinapatikana kutokana na nini? Na umeme tunaotumia hapa. Hapa sisi tuna kazi za rangi, ili upulizie rangi lazima umeme uwepo. Kazi za kuchoma lazima tuwe tunapata umeme. Kwa hiyo tukiwa hatuna umeme hapa, huduma zetu waga yani hazitoleki kiufupi. Kwa hapo
Na kwa kumbukumbu zako, labda swala hili lina kama muda gani?
sina kumbukumbu. Ila nikifikiria ni kama itakuwa ni kama wiki 3 hivi huduma ikiwa haipatikani ya umeme.
Shughuli utaendeleaje mzee? Siku hizi umeme unazingua, watu vinyozi tunalala njaa kisa huu umeme. Juzi tu umeme umekata karibia wiki nzima, umeme unazingua. Unaona bana? Kwa angalau bana ili swala angalau wajaribu kulishughulikia kabisa. Sisi tunahangaika sana, maana sisi tunategemea hapa. Unaona? Kwa hiyo ukinanili kidogo umeme ukizingua kidogo unakuta karizi kuna kakosa, na sisi hapa ndo mjini hii kazi ndio imetuleta na tunategemea na huu umeme.
Na wahusika wanawaambia tatizo la kukata umeme ni nini?
Kama leo umeme umekata hatuna taarifa yoyote tu, umeme umekata tu kighafla. Angalau hata siku zingine umeme ukikata tunasikia kwenye maredio umeme utakata kesho, kesho kutwa, tunakuwa tunaelewa. Lakini leo kabisa ili swala la umeme limeenda tu, yani hatuelewi chochote aise.
Habari ya nne bwana inatoka kwa watoto ambao Simamia TV iliwaibua na kubaini wakiwa wanafanya biashara ya ujasiriamali ama umachinga wakiwa chini ya umri wa miaka 18, ambapo Simamia TV pia ilipata nafasi ya kuwasapoti kidogo kuongezea mtaji wao kwa sababu wao hawakuhitaji msaada wa kuendelea na shule. Habari hiyo hii hapa.
Mimi nilikuja kutafuta hela.
Kwa sasa hivi una miaka mingapi?
12.
Miaka 12. Miaka 12, walio wengi kwa sasa hivi tunaona wako mashuleni wanasoma. Kwa nini wewe usisome na umeingia kwenye biashara ya umachinga?
Mimi baba alikuwa anakunywa pombe, alafu hela akazimaliza, tukakosa sare ya shule, alafu ndo tutoke. Baba alichukua vya wanawake wengi.
Kwa hiyo baba yako ana wanawake wengi, lakini pia ni mnywa pombe, kwa maana kwamba hana uwezo wa kusaidia watoto ambao alionao.
Hata akipata ka 500 anakula.
Yaani ngoja nikwambie historia ya baba na mama. Baba na mama waliishi naye, wakazaa mimi, akafuata mdogo wangu, akafuata na huyu. Sasa yule wa katikati akafariki. Alipofariki wakaishi katika matata na baba na mama, halafu yule mama akajiendea. Sasa hivi sijui yuko Tabora sijui. Haya, tukaishi sasa. Mimi nilisoma, nilikuwa na mama wa kambo. Sasa niliposoma nilifikia la sita. Nilipofikia la sita nilikuwa natoka shule nakuta chakula hakipo, wameenda kulima, wameshinda huko, na sare zimeisha na daftari zimeisha. Sasa hapo ndio nikasema yani nikaviacha. Nilivyoviacha nikakaa hapo. Haya, nikapata kakazi ka kwenda huko Karagwe huko. Nilifanyia kazi nilipata 100,000 ndio nikaanzisha huo mtaji.
Na habari ya tano tulionayo ni habari ya Dr. Bashiru Ali Kakurwa ambaye alitoa pale mjini Morogoro kwenye mkutano wa MVIWATA kuhusiana na wakulima. Kitu ambacho kilizua gumzo sana na hisia za watu hususan wananchi pamoja na viongozi, kauli ambazo zilileta migongano. Na habari hiyo hiyo.
Lakini hata watawala shibe yao posho zao, raha zao, usalama wao havipo bila wakulima. Hata kinachoitwa amani, utulivu, mshikamano, umoja havipo kama jamii ya wakulima imekata tamaa. Matarajio yangu ni kwamba mshikamano wenu uweze kufikisha ujumbe kwa hao wanaotuongoza, na hata ikibidi kauli zenu na misimamo yenu iwatishe, iwatishe ili wawe upande wenu. Sauti yenu ya wakulima iwatishe wanyonyaji wenu. Kama hatujafika katika hatua hiyo ya kuwa watu au kundi la kutisha wanyonyaji na kutisha watawala, bado tutakuwa hatujafikia malengo.
Habari nyingine ni kutoka Kahama. Habari hii ni kuhusiana na miundombinu ya barabara ambapo watumiaji wa barabara walilalamika kutokana na kushindwa kufanya shughuli zao hususan kipindi kile ambacho mvua zinakuwa zinanyesha. Na habari hiyo hii hapa.
Changamoto tulizonazo hapa Kahama ni nyingi sana, nyingi sana, ila moja ambayo naona ni kubwa zaidi, changamoto ya miundombinu ya barabara kwa Kahama.
Tumepita baadhi ya barabara tunaona zina lami, labda tuambie ni barabara zipo nazungumzia.
Unapoongelea barabara, unajua hizi barabara walizozijali ni hizi barabara kubwa tu za mzunguko, yani zinazoingia mjini. Lakini sehemu kubwa barabara za mitaani hazifai. Yaani kwa sehemu zingine hazipitiki kabisa. Na kuna sehemu zingine hata kama una mgonjwa kumtoa maeneo yale kumfikisha ambapo chombo cha moto kimesimama ili kumfikisha hospitali inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo yani sehemu kubwa mimi naona serikali imejisahau sana kwenye hizi barabara za mitaani.
Na mnapokuwa mnaendesha vyombo vyenu hivi labda kwenye hizo barabara wakati mvua imenyesha, hali huwa inakuwaje?
Mvua zinapokuwa zimenyesha kwa sehemu zingine ina maana hapapitiki kabisa. Chombo cha moto hichi unachoona ni kidogo, lakini kinashindwa kabisa kupita, ambapo unaweza ukapita hata kama ni sehemu ndogo, lakini inashindikana kwa sababu unakuta barabara ile haifai. Yaani ina maana kinazama.
Labda pengine kwa experience yako ni kama barabara zipo ambazo mnahisi hizi zimekuwa kikwazo sana, ukazitaja hata kwa majina.
Barabara ambazo mimi nazoziona ni kikwazo sana. Kwanza kabisa mimi nilikuwa nataka kushauri kwamba wangetengeneza kuna barabara ambayo hii ya kwa Mustafa, mtaa kwa Mustafa, hiyo ikaenda kutokea Mongoro. Kwanza ingetupunguzia hata ile msongamano wa mjini pale. Kwa sababu imekuwa sasa hivi kama unataka kwenda Mongoro inalazimika uzunguke paka mjini kutoka huko Phantom. Hii nyingine ya huku utapita kwa shida, lakini kama wangeitengeneza hii ingetengemaa vizuri, hata ile changamoto ya msongamano wa mjini ingepungua, sababu mtu anakwenda Mongoro inamlazimika apite paka mjini.
Na nyingine labda,
Nyingine ni hizi za mtaani, barabara hii ya kwenda tuseme Nyakato, na yenyewe sio nzuri sana. Inahitajika angalau hata wangeipiga hata kwa kiwango cha lami, kwa sababu hiyo barabara ni kila wakati wanatengeneza, yani wakitengeneza ndani, yani wakitengeneza kwa moram imedumu sana, ni miezi mitatu imeshachimbuka chimbuka tena, wanarudi tena kutengeneza hiyo hiyo, na gharama zinatumika ni kubwa, japokuwa sifahamu, lakini najua gharama zitakuwa ni kubwa.
na gharama zinatumika nyingi.
Changamoto zipo nyingi, ingawaje mimi nazo naweza nikazungumza baadhi ya chache. Changamoto kama walivyomaliza kuzungumza wenzangu, changamoto ambazo tunakutana nazo nadhani ni upande tu wa barabara. Barabara kwa kweli kuna sehemu zingine kwa kweli hata kupita yani inakuwa ni mtihani. Wakati mwingine yani unaweza ukapata mchongo wa kwenda sehemu fulani, lakini ukafikiria na kuwaza kwamba ile barabara ishaipita vipi, inabidi umteme mteja.
Achana naye, unasema da, hapa naenda kula hasara.
Unaenda kula hasara kwa sababu unavozama manake unatumia mafuta mengi sana. Unaona? Sasa unajikuta mafuta au unavotumia four wheel kwa muda mrefu manake inatumia mafuta mengi sana. Inajikuta sasa umetumia mafuta mengi sana alafu umekosa faida. Unaona make
Akumbe hii ngoma ina four wheel pia.
Hii ngoma ina four wheel, inatinga hii.
Okay. Sasa tumeona kero kubwa mnazungumzia barabara, nini kifanyike sasa? Unachotamani kifanyike kutokana na hiyo changamoto?
Kwa kweli kwanza Kahama inaendelea kupanuka kama unavyoona, na ukitembelea baadhi ya maeneo watu wanajenga sana. Sasa watu wanavyojenga vile, lakini miundo ya barabara inakuwa ni mtihani, unaona.
Miundombinu.
Lakini mimi ambacho nilikuwa napendelea kifanyike nadhani ni barabara kwamba hata kama sio kiwango cha lami, lakini ziwe na ustandard wa moram ambao itawezesha kufika kila maeneo.
Habari nyingine ni ukosefu wa soko la kimataifa ama soko ambalo ni kubwa linaloweza kuhudumia wilaya tofauti tofauti ama mikoa tofauti tofauti katika wilaya ya Ngara, kitu ambacho kinafanya biashara zinazotokana na kilimo kudorora. Na habari hiyo hii hapa.
Soko ni kama halipo. Labda tungeomba serikali kama ingeweza kutafutia soko wakulima, ili wakulima nao wainuke kutokana na kazi wanazozifanya za uzalishaji, ili waweze kuinua kipato. Inatakiwa tungeomba serikali katafute soko wawe na bei nzuri.
Na Ngara ni wilaya ambayo wakazi wake wengi ni wakulima na wanalima bidhaa mbalimbali ikiwemo ndizi, ikiwemo vitunguu kwa sehemu, lakini kuna parachichi na mazao mengine. Kwa hiyo wewe kama mwenyekiti unataka kutuhakikishia kwamba kwa wakazi ambao wanaishi Mabawe, soko hili bado halijakidhi idadi ya wafanyabiashara ambao ndo wakulima, lakini pia labda wateja pia hawapatikani katika eneo hili.
Ni kweli unalolizungumza ni kweli, ni kwa sababu soko hili ni la wenyeji wa humu humu kwenye kijiji hiki. Pia utakuta wanunuzi ni wale wale, kwa hiyo hatupati watu kutoka sehemu mbalimbali. Unajua soko kuendelea ni kuwa na watu wa aina mbalimbali wanatoka labda mikoa mingine au wilaya zingine, wanapotembelea soko lile linakuwa na angalau uchumi unaweza ukapanda kwa njia moja au nyingine.
Aha, kwa sababu kubwa ya biashara kudorora zaidi katika eneo lenu la Mabawe ni kwamba watu ni wale wale na asilimia kubwa ni wakulima.
Ni wakulima, maana biashara huwa ni mzunguko. Ili panapokuwepo mzunguko, ina maana na uchumi unapanda kwa sababu wanunuzi wanakuwa ni wengi. Basi kwa hiyo mazao yanapopata wanunuzi wengi, ina maana wanaweza wakapata hata hela nyingi zaidi, wakaweza kujikimu kutokana na uwezo wanaokuwa nao.
Habari ya nane tulionayo katika habari zetu 10 ni habari ya mtoto anayefahamika kama Liberata ama Dogodia, mkazi wa kijiji cha Buhororo ambaye alisadikika kufa na mwisho wa siku akachimba kaburi na taratibu zingine za msiba ziliendelea, lakini baada ya muda iligundulika kwamba alikuwa amezimia tu, na mwisho wa siku akatolewa hospitali na maisha mengine yakaendelea. Na habari hiyo hii hapa.
Nani?
Naitwa Berata Gwasa Mikaeli.
Pole.
Asante.
Hivi siku unakumbuka ulipataje ajali, siku ambapo ulipata ajali? Ilikuwaje?
Mtu wa pikipiki alikuja mbele ya semi, na huyo wa semi alikuwa nyuma ya hiyo gari. Alafu wakanipush. Halafu wakaja wakapita juu yangu.
Wakati ile lori linakuja juu yako ulikuwa unaliona?
Nilikuwa naliona. Halafu na mtu wa gari akanipitia juu.
Na uliumia wapi sasa?
Niliumia humu kichwani na hapa na hapa. Hizi alama ni za ajali zote.
Na ulipopelekwa hospitali, kule hospitali ulifikishwa ukiwa unaona au ulishtuka tu uko hospitali?
Nilikuwa sioni. Halafu aliponipeleka hospitali, halafu nikalazwa. Watu wakasema kama nimekufa. Wakaandaa chakula, wengine wakachimba kaburi. Halafu walipochimba kaburi, mama akaja kapewa hoji kama mtoto wako amekufa, amepelekwa hospitali. Halafu walipomwambia, halafu wakaanza chakula hapa. Akaja hospitali mama. Halafu mama alipokuja, halafu apewa na hoji na baba eti peleka mkeka hospitali, mtoto wako amekufa.
Na uliporudi nyumbani sasa unaambiwa walikuwa wameshaandaa sehemu ya kukuzika, ulijisikiaje?
Nilisikia kama nimekufa.
Habari ya tisa, mtazamaji, inatoka Rusumo ambapo kero kubwa ilikuwa ni ushuru mkubwa kwa mazao ya kilimo pamoja na ukosefu wa soko, ukilinganisha pale Rusumo palivyo, lakini ukivuka upande wa pili Rwanda wao wamefanya vizuri sana katika masuala mazima ya masoko, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni hilo swala zima la ushuru.
Lakini changamoto ambayo naona tunakutana nayo ni nyingi, lakini napenda tu niongelee moja au mbili hivi. Tunatoka huko tunakuja kuleta ndizi kwa usafiri na tumenunua, lakini unapofika beria hii ambayo imesogeleana na feri hapa ng'ambo kidogo, unaambiwa kila ndizi utoe 500 500 ndizi moja.
Kila ndizi moja 500 500.
Sasa nimeambiwa leo hivyo kwamba 500 500, nikajaribu kuwa mkali na kukana kwamba hicho kitu mimi sikikubali na store hiyo hela. Baadaye huyo aliniambia 500 kila ndizi, nikazungumza, nikawa nimezungumza na mwingine sasa ambaye niliona kama ni mwenzake, lakini huyo hapa kidogo simuelewi. Nikazungumza naye akanielewesha kwamba hicho kitu kipo cha kutoa hiyo hela kwenye hiyo beli ya kwa ndizi, lakini sio 500. Nikamuuliza sasa kwa nini huyo hapa alikuwa ananiambia 500? Basi yule alikuwa ameniambia 500 akawa amechomoka. Nikabaki nazungumza na mwingine. Yule akanieleza hivi, kila ndizi ni 200 200 beli ya pale, na pale feri ni 200 200 kila ndizi 400 ndizi moja, na umelangua na usafiri na umeleta hapa. Kwa hiyo changamoto inakuja kutufanya sisi hapa ndizi tuifanye kuwa bei kali, na mpaka sasa hivi tuko hapa kwa sababu zimeogopwa, kwa sababu ile bei tunayoizungumzia. Kwa hatuelewi kitu gani kinaendelea. Na kiupande wa soko tunaona si hatuna soko hapa Rusumo, na sijajua mpango mkakati wa serikali mpaka leo imefikia wapi kufanya muamala wa kuhusu soko. Yani sijui niseme Tanzania nzima, yani soko alipewi
kipaumbele.
Yani ukivuka hapo Rwanda utashangaa. Rwanda hapo Mahama unakuta soko ama wanajenga utafikiri msauzi fulani hivi, lakini unajiuliza lakini Tanzania tunakosa nini?
Mtazamaji, ukumbuke katika mwaka huu wa 2022 mafuta yalipanda bei na mwisho wa siku ikapelekea sintofahamu kwa kupanda bei bidhaa zilizotokanazo na kilimo hususan nafaka katika wilaya ya Ngara, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea. Sasa habari hiyo hii hapa.
Kiukweli hali jinsi ilivyo, hali ni ngumu sana. Kwa mfano kama sasa hivi maharage yamepanda bei, na ukisema labda usafirishe kutoka hapa kupeleka Kahama, unakuta ni bei imekuwa kubwa sana. Imechukulia mpaka wakulima sasa hivi kilo moja imepanda mpaka 1500.
Huko?
Shilingi 1500.
Yaani wewe unachukua kilo moja
kwa shilingi 1500.
Unauzaje sasa?
Yani hapa jinsi tunavyouza hapa tukichukua kwa 1500 unakuta mtu anayekuja kuchukua kulingana na jinsi ambavyo vitu vilivyopanda bei anakuachia faida ya shilingi 50 50.
Vipi kwa hii biashara yako ambayo unaifanya, labda una muda nao miaka mingapi?
Takriban nina miaka kama miwili.
Miaka miwili.
Naam.
Labda kuna utofauti gani kwa mwaka uliopita na mwaka huu kwa biashara hii?
Mwaka huu hali imekuwa ngumu sana kwa sababu ya maharage kama hii maharage ya mix yalikuwa haijawahi kupanda yafike 1250, njano imefika shilingi 2050. Mkulima ndo anayoitaka shilingi 2000.
Mtazamaji, naamini umeweza kutazama habari 10 ambazo ziligusa maisha ya watu katika mwaka huu 2022. Lakini ziko habari nyingi ambazo tulizifanya na ziligusa maisha ya watu, lakini Muda hautoshi, muda sio rafiki, lakini unaweza ukaendelea kutembelea Simamia TV na simamia.com. Lakini tu nikwambie kwamba Simamia TV tunakushukuru kwa kuwa nasi katika mwaka 2022, na sasa tunahitaji uwe pamoja nasi pia katika mwaka wa 2023, na tunatamani kuona kwamba ukiwa nasi bega kwa bega, kwani yako mambo mazuri ambayo tumekuandalia kutokea hapa Simamia TV. Ulikuwa nami Anko G ambaye nimekusimulia habari zote hizi, lakini pia Mwafrika alikuwa nyuma ya kamera, lakini niwashukuru timu yote ya Simamia TV kwa kuhakikisha habari hizi zinakufikia, lakini pia kwa kuhakikisha katika mwaka huu mzima unapata kile unachostahili kutoka kwetu Simamia TV.